Kidogo jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, tulia. Tulia, jitahidi. Subiri. Subiri. Mke wangu anakuja, jitahidi. Jitahidi mke wangu. Tulia. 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 Subiri, subiri, subiri basi. Subiri, tukakutafutia dawa. Tukakutafutia dawa.
Ama kweli wewe ni mfalme wangu. Kwa nguvu ulizokuwa nazo haupaswi kuishi katika kijiji hichi, na kuanzia leo wewe utaitwa Utenga.
Vipi ndugu yangu, niambie.
Poa, vipi?
Ah, fresh, niambie.
Safi tu, mzima lakini.
Safi tu bwana, nimetoka zangu huko nikaamua bwana nije nipitie nikusalimie hapa mara moja. Hivi mama yupo?
Mama bwana kaenda Arusha.
Kuna tatizo?
Hapana, si unajua ni mzee wa business. Kwa katika kazi zake zile anatoka toka sana unajua.
Basi sawa bwana, nimeamua nije kukusalimia tu mara moja, acha niende nyumbani maana njaa inaniuma kweli saa hizi, nataka nikale.
Hapo utakoma sasa. Manake mimi mwenyewe hapa nimebaki mwenyewe hapa. Kwa hiyo mwenyewe nikisikia tu njaa naenda hotelini kula. Sasa kama vipi?
Basi sawa.
Twende tutoke wote.
Basi sawa. Tutoke. Hapa tuendelee vikuku kuku.
Basi poa. Ah, wewe. Mimi mwenyewe ningie ndani nibadilishe nguo.
Poa, Baba Tuni. Baba Tuni, fanya haraka bwana. Mimi naenda zangu. Kama nilivyokuambia, hii vile vitu vingine ni automatic. Wewe huwezi, wakati wengine watu tunajifunza na ni vipaji ambavyo tumejaliwa.
Eti.
Ndio hivyo.
Ila sawa, na mimi nataka unifunze na mimi nijue kuimba kama wewe. Basi haina shida.
Rudega! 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 Jamani, msaada! Msaada! Rudega! Rudega!
Sijui nilipotokea na wala sijui nilipo. Kwani nyinyi akina nani?
Karibu sana.
Asante. Na mimi nimejikuta nimetokea katika kijiji hiki. Kwani kijiji kinaitwaje?
Hiki ni kijiji cha Mbanga.
Kijiji cha Mbanga?
Ndiyo.
Mbona ila maana Tanzania hakipo?
Tanzania?
Jamani.
Tanzania ndo nini?
Ramani ya nchini Tanzania.
Kwani umetokea kijiji gani?
Mimi nakumbuka nimetokea Tanzania, ila sifahamu ni maeneo gani. Afu nakumbuka tulikuwa wawili, mimi na ndugu yangu. Kichwa kinaniuma sana.
Basi usijali, tutakuwa pamoja. Sangu, muandalie sehemu ya kupumzika, maana analalamika kichwa.
Hapana dada, mimi nitaenda kuandaa, kaka sipumzika.
Basi sawa.
Sawa.
Karibu sana.
Namuchu! Wanakijiji wenzangu, mfalme alikuwa na machache ya kutaka kuzungumza na nyie. Hivyo basi, mtukufu mfalme, karibu sana uzungumze na wananchi wako. Namuchu!
Namuchu. Najua mmefurahi sana kuishi kwa muda mrefu kwenye sheria moja. Nataka nizungumze na nyinyi. Nataka kubadilisha sheria zangu. Nataka kuongeza sheria. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nataka wote wana kijiji kwenye utafutaji wenu wa kilimo chenu, mazao yenu yote mkivuna, robo tatu mlete hapo kwa chifu. Robo ndio mpeleke nyumbani kwenu. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Na mfuate sheria. Kuchota maji katika kisima cha kijiji mpaka mruhusiwe. Sawa sawa?
Sawa.
Na wote muwe wamoja. Ikifika jioni saa 12 kila mtu awe nyumbani kwake. Sitaki mtu azurure zurure. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Na yule mwanangu anaumwa umwa, sidhani kama atapona. Namuchu.
Oh, Namuchu.
Na shari mmemsikia mfalme jinsi alivyokuwa anashukuru yote hapa, sawa eh? Haina haja ya kuongea shahidi, wote mmesikia na sisi tupo. Mwenyezi Mungu akijali tutakutana siku nyingine.
Namuchu.
Oh, Namuchu.
Mwandile, unahitajika na ndovu. Mfalme mtarajiwa.
Nimefanya nini tena?
Mimi sipasi kujua. Mimi napewa amri tu.
Mbonde, kwani kuna nini na amefanya nini?
Narudia tena, sipaswi kujua. Anahitajika na ndovu, mwana wa mfalme.
Hata mimi pia ni mwana wa mfalme.
Ungekuwa mwana wa mfalme, ungekuwa kwenye himaya ya kifalme. Wewe ni chokolaa tu.
Mbonde! Mbonde!
Umeishia?
Hivi dada, ili swala unalichukuliaje? Ili swala unalichukuliaje? Mbona tunaendelea kuteseka hivi? Eh? Mbona tunaendelea kunyanyaswa?
Dada, jaribu kukaa na mfalme mwelekeze, ama tatizo itaendelea mpaka lini?
Kwani ukitoka hapo ukaenda kukaa na baba yako chini ukamwelekeza atakosa kuelewa?
Nyinyi mnamjua mfalme jinsi alivyokuwa na nguvu kubwa.
Tunamjua ndio, lakini unaweza kumshawishi, unaweza kukaa naye na ukamwelekeza vizuri akakuelewa.
Angalia maisha yetu dada, usiangalie nguvu za mfalme.
Sawa.
Ila inatakiwa tutumie akili nyingi kuliko nguvu, na tukifanya hivi tutafanikiwa.
Sawa, tumekuelewa.
Alafu huyu ndovu huyu, ipo siku itafika mwisho wake. Twendeni.
Baada ya mimi kuwa chifu, lazima utafute askari shupavu wenye ujasiri na wakakamavu kama wewe. Sawa mkuu. Nitafurahi sana. Sogeza. Binti mzuri, mrembo kama ilivyo rangi yako. Kwa nini unalia? Na Yesu, ukinitazama tu sura yangu utakuwa na majibu ya kwa nini nataka. Bila kupoteza muda, inabidi niingie ndani mimi na wewe. Aina mimi ndo ndovu wa ndovu.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Sasa usipokuwa na mimi ndovu, utakuwa na nani? Unajua madhara kumkatalia ndovu wa ndovu? Mimi ndo mfalme hapa. Ndoka. Namuchu.
Oh, Namuchu. Mwanangu, mwanangu mpendwa, nakupenda sana mwanangu. Nataka uwe kama mimi.
Ondoa shaka.
Sawa sawa. Hapo nataka nikaangalia angalia maeneo huko. Tunaweza kuongozana wote.
Hakuna shaka.
Yaani wewe nataka uwe kama mimi. Uwe na mamlaka kama mimi.
Shoga yangu, haya maisha tunaishi kijijini hapa ni ya kitumwa sana. Yaani mfalme anachotufanyia, sidhani kama falme zingine zinafanyiwa hivi. Yaani manyanyaso makubwa ambaye hayafanani kufanyia binadamu. Lakini mfalme anachotufanyia kwa kweli Mungu ndo anayejua.
Sisemi sana. Maana kila nikifikiria sipati picha. Maisha tunaishi hapa kijijini hivi yataisha lini? Yataisha lini? Maana kulima siku hizi kwetu shida. Maji yenyewe kuoga tu kwa msimu. Kulala saa 12 tu kama kuku. Yaani sielewi hata ya maisha yataisha lini. Unajua nimechoka.
Hii ni shida shoga yangu, ila tumuombe Mungu tu, kwani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ipo siku.
Sawa, tumwachie Mungu maana yeye ndo kila kitu kwetu.
Ni kweli shoga yangu.
Tuwezi kujua na makusudi gani.
Haya, poa.
Haya, tuendelee na safari yetu.
Mimi nadhani mnayozungumza yaniingia akilini. Hivi sisi na akili zetu tuongozwe na mfalme wa kike ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hivi unajifahamu kweli wewe? Yaani hivi unavyoona sisi, mimi hapa na ndugu zangu ni watoto wa mfalme pia, lakini tunaishi kama sio watoto wa mfalme. Tunaishi kama watumwa. Alafu leo unachukulia jambo la kawaida. Unajifahamu kweli wewe?
Ngwende, unahisi maisha unaisha na stahili kweli? Ndio, tunastahili kuishi kwa sababu pale kwa mfalme tunakunywa, tunakula, pia vile vile tunapata uhuru kama huu wa kuja kutembea sehemu kama hizi.
Hakika kweli ujifahamu. Yaani kula, kunywa na kuoga. Umesahau kuwa alizungumza 95% ya mazao yako anachukua yeye, wewe unabaki na 5%. Pia kulala unapangiwa muda wa kulala. Vile vile unaambiwa pia kwenye kuchota maji bila ya kupata taarifa ya yeye, wewe upati maji. Alafu saizi unachukulia tu wewe sijui nani, umesahau watu walivyokuwa wanalalamika, unaongea tu jambo sipo sipo. Unajitambua kweli wewe?
Sango, Ngwende ipo sahihi. Tunaishi maisha mazuri na tuna enjoy.
Sisi wengine tupo tu katika himaya hii kwa ajili ya kufuata sheria. Hivyo basi tunaomba tuondokeni jamani, wengine tunalindo usiku kwa mfalme.
Mpaka sasa tupo hapa tunabishana hivi vitu tuelewe. Hivyo nafasi mko tuzie.
Ni kweli. Hebu tuondoke.
Mwenyezi Mungu, takia wepesi mdogo wangu mfalme.
Mmeshindaje hapa?
Kama unavyotuona kila siku afadhali na ya jana.
Huyu Odema yuko wapi?
Yupo huko ndani.
Odema! Odema! Ah, njoo.
Abeka.
Vipi hali yako?
Safi sijui.
Safi. Maembe yako wapi?
Nimesahau.
Ah. Sasa unasahau vipi tena maembe? Ah, jamani. Mimi najua toka nilivyoacha hapa nilitoka huko mihangaikoni huko jamani, hali ngumu. Nimetafuta hakuna kitu, jua linawaka.
Na kweli jua linawaka.
Lakini wakati narudi nilipita pembezoni mwa nyumba za kifalme. Jamani, ndovu anakula raha. Ndovu anapendelewa sana.
Hivi kaka, kwa nini sisi tunakuwa hivi? Kwa nini hatuthaminiwi? Eh? Mbona tunaendelea kutengwa hapa? Kabaki baba yetu ndio tegemezi, lakini anakuwa nyuma na sisi. Hivi nafikia wakati mpaka chakula cha asubuhi tunapata shida kula kweli? Hivi sisi tumemkosea nini Mungu kweli kaka?
Hebu sikiliza dada. Hilo hata mimi mwenyewe pia liko kichwani, linaendelea kuumiza kichwa kila saa. Pia sitambui kwa nini ndovu anapata raha kuliko sisi wengine.
Wadogo zangu, kila siku tunaishi kwenye hali ya sitofahamu. Kwenye hiyo hiyo hali sitofahamu hiyo, mimi kuna kitu nakifahamu.
Ni kitu gani hiko?
Leo ngoja niwaeleze kitu wadogo zangu. Kuna siku nilielekezwa kwa kwamba yaani sisi wenyewe tulipozaliwa tumezaliwa kwa mabavu. Yaani nikisema hivyo namaanisha maanangu hivi, wazazi wetu walibakwa.
Walibakwa?
Ndio walibakwa. Na ndio maana mpaka leo sisi kuthaminiwa inakuwa shida, kwa sababu wazazi wetu walibakwa. Na ndio maana kila siku tunakaa tunawaza, yaani hatuelewi chochote. Tupo tupo tu, hatuna mbele wala nyuma. Hebu fikiria, baba yetu ni mfalme, lakini anashindwa hata kututhamini sisi. Anamthamini mwanae ndovu kuliko sisi. Kweli?
Na mwisho,
Ona
mbona naona leo mko katika hali tofauti? Mnaonekana mna mawazo mengi, sura zimejaa na huzuni. Kitu gani kimewasibu nyie jamani?
tutakuwaje na furaha angali wazazi wetu wamebakwa? Tutakuwa na furaha kweli?
Poleni sana, tena poleni sana. Alafu jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nyie uwepo wenu mpaka sasa hivi leo, na mimi nimehusika sana kuwepo nyie kwenu, kwa sababu mimi ndo nilimshauri mfalume.
Mimi ndo niliwashauri baada ya wazazi wenu kufariki kuwaua. Niliwaambia usiwaue na watoto. Watoto waache hai ili waweze kusaidia. Namaanisha hata mama zenu aliwaua baba yenu huyo huyo mfalme.
Ina maana baba ndo ameua mama zetu sisi?
Ndio. Alikuwa katili sana, sio mtu mwenye roho nzuri kabisa. Tena sio mtu wa kumchezea. Sasa nimemshauri mimi watoto awaache salama. Yeye roho yake alikuwa nayo ngumu tangu zamani na mpaka sasa hivi inatembea hivyo hivyo. Bado ana roho ngumu, sio mtu mdogo, ana roho ngumu vile vile. Sijajua anamaanisha nini. Atashabi au wapi? Ila amini, siku mwezi inapigana na jua. Unajua ninachokimaanisha? Jua kali kuliko mwezi, lakini mwezi unanchoka jua. Ndio maana wanashikana siku hiyo, shika mwezi umekamatwa, wamekamatana, sio kukamatwa kamatwa mtu mmoja, wamekamatana. Na malembo malembo nimesemaje? Ndio mwendo angalawa. Mnapata tabu, siku asubuhi imepita, mmepata kitafunio sawa, siku imepita hivi hivi, mmekunywa maji, mnameza mate machungu. Vumilieni. Mungu atawasaidia na mimi siwatupi kwenye hili. Tasimama bega kwa bega. Na nilishaacha kataka kumwambia niache kuwa msaidizi wa mfalme, kuwa mimi ndio mshauri wa mfalme. Mfalme hataki. Jambo alitaki kulisikia kabisa. Mfalme akasema mimi mpaka utawala wangu unakwisha, wewe utaendelea kuwa wewe ndo mshauri wangu. Kuna vitu anavyovifanya vingine wakati mwingine vinanitia usungu sana, roho yangu inaumia, inanungunika, lakini nafanyaje? Niko chini ya utawala. Jamani, mambo mazito sana. Mimi sina mengi ya kuongea.
Basi asante. Asante mzee wangu.
Sina mengi ya kuongea, mimi natoka, ila tu Mungu akijali. Ai.
Asante.
Kesho nikipitia maeneo haya nitabidi kuwapita kwa sheki, eh?
Haya. Nisikilize wadogo zangu. Yaani mpaka hapa sasa kwa kweli mmenipa nguvu. Ila sasa kama alivyoongea mzee, lenye mwanzo, yaani lenye mwanzo halina kuwa na, lazima liwe na mwisho. Yule mfalme mwisho wake utafika. Na siku nikishika mimi kiti cha ufalme, siku nikikamata kiti cha ufalme, yaani siku hiyo hiyo hakika kijiji cha Mbanga kitabadilika, na lazima lazima nitashika kiti cha ufalme. Haiwezekani, haiwezekani sikupata shida kiasi hiki, haiwezekani kuonewa kiasi hiki, haiwezekani. Kwa nini wa sisi? Kwa nini wa sisi tu? Sikilizeni niwaambie kitu, inabidi tutumie akili kuliko nguvu. Tukifanya hivyo hakika tutafanikiwa.
Tambua, kila lenye mwanzo huwa lina mwisho, na kama majani yalianza madogo yakafikia makubwa, mwisho wa siku kuna mapori na yakafyekwa yakaja kuwa tena madogo. Sembuse ndovu, na hakikisha na yeye pia atateseka kama sisi tunavyoteseka.
Kaka, acha hasira. Acha hasira kaka. Huwezi kushindana na ndovu. Huwezi.
Hapana,
Yule mtu ana walinzi wengi. Huwezi. Sio kusababisha tuingie wote kwenye matatizo. Punguza hasira.
siwezi kuacha mdogo wangu akipotea.
Nisikilize mdogo wangu, hapa inabidi tutumie akili tu, lazima tutashinda. Tutanyanyasika mpaka.
Umemaliza?
Sikiza nikwambie wewe,
Usijione umemaliza sana katika kijiji hiki cha Mbanga. Ipo siku yako itafika tu. Na ile siku ikifika, alafu utajua mimi ni Kihame au shupavu wa mashupavu.
Kihame, unajidanganya. Mwanamke ni mdhaifu tu, na udhaifu wako Utabaki hivyo na udhaifu wako Kihami. Hutofanikiwa chochote. Unajidanganya kusema utakuja kuwa eti mfalme, mfalme, mfalme Kihami. Unajidanganya Kihami na Odema. Wewe unajidanganya Odema.
Yaani unapigania kitu ambako kipo nyuma na matakwa ya watu. Hivi kwa unavyofikiria unaweza ukawa ni mfalme? Sawa, unaweza ukaona kila kitu, vitu ambavyo vinaweza kukufanyisha kuwa ni mfalme, ila ukaona vitu vichache ambavyo vinaweza vikakufelisha. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa ukae na ujifikirie mara mbili kama je, unaweza ukawa ni mfalme?
Moja.
Acha kujidanganya. Mtoto wa kike anaweza kuwa mtoto wa kiume na mtoto wa kiume anaweza kuwa mtoto wa kike.
Odema, nashukuru sana kufahamu kwa nina vitu muhimu vyenye kunifanya nikakalia kiti cha ufalme kuliko nyinyi wawili ambaye mmekosa kuwa na vitu hivyo muhimu vya kuwafanya mkawa wafalme.
Hiyo haijalishi.
Hivyo basi niwaambie kitu kimoja, kuwazilishia hilo, hebu tuangalie kati yako wewe Odema na Kihami, nani atakayepisha njia hapa? Atakayepisha njia ndiye atakayepisha kiti cha ufalme, na atakayepita njia ndio mwenye kupita kukalia kiti cha kifalme. Sawa Kihami na Odema, mnajidanganya. Kaa pembeni. Odema, kaa pembeni. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu na hatabadilika kuwa mwanaume hata siku moja. Nyinyi ni wadhaifu, wanawake ni wadhaifu siku zote, hamna ushujaa wa aina yoyote. Mimi ndo ndovu wa ndovu na ndo mfalme nijae. Twende.
Unajisumbua.
Tuweze twende.
Ina maana mjui kama kuna polisi?
Wewe ni nani wewe?
Mimi sifahamu. Lakini kwa nini mnataka kufanya mauaji kinyama namna hii? Ina maana kama amefanya makosa si mkamate mpeleke polisi? Nasema huu sio binadamu unaofanyika hapa. Kwa nini mnataka kuua?
Wewe ni nani wewe?
Kama kakosa si mkamate mpeleke mahakamani?
Hey! Wewe kama nani kwenye maili?
Mnamuaje? Mna sheria gani za kumhukumu mtu nyie? Mama, hebu inuka nenda. Hebu nenda nyumbani kwako. Hey, kizungumza, hii sio haki.
Walinzi, kamata huyo. Kamata.
Ala.
Kamata baraka sana.
Lakini nasema niseme hii sio haki. Mnamuaje mtu? Mimi nitapiga simu polisi mimi.
Kumaliza kazi ya kwanza. Ngoja kazi. Sababu wewe ndio utakuwa mtawala, wewe ndio wewe kuwaonyesha watu njia ba. Sawa? Kuna matunda kule bondeni kule, wewe ndio utasimamia. Sawa? Alafu yule kijana tuliyomkamata mniletee nyumbani kule.
Ndio mtukufu.
Msikia?
Ndio mtukufu.
Mumlete haraka sana.
Tafanya haraka sana mtukufu.
Sawa?
Haraka sana.
Hai, hai. Pole sana. Nakuonea huruma sana. Angelikuwa mwingine hawaponagi kwenye mkono wangu. Kwani wewe unaitwa nani?
Kiukweli Faza, mimi sielewi naitwa nani, ila nimeshangaa tu nimetokea katika kijiji chenu hiki. Sasa sielewi nimefikaje huku. Kwa hivyo Dingi, kama unaweza ukanisaidia labda nikaweza nikarudi nyumbani labda.
Sababu mimi sielewi kiukweli.
Au umetumwa na himaya nyingine?
Kutumwa na himaya? Hapo sijakuelewa. Himaya ndo nini?
Kama hapa na Muchu.
Hapana, yani nimejikuta nimetokea tu katika kijiji chenu hiki mnaita nyinyi Nyamuchu. Lakini kiukweli labda uweze kunisaidia kitu kimoja mzee, unajua nimetokea mimi sielewi nilipotokea, ila nimeshangaa tu nimejikuta nimetokea katika kijiji hiki. Hivyo mngeweza kunisaidia kitu kimoja, nikaenda labda mkanionyesha njia ya kwenda stendi, nikaenda nikachukua usafiri, nikarudi maskani.
Stendi.
Yes.
Stendi ndoni?
Yani ni kituo cha usafiri. Yani kuna mabasi, kuna haisi,
Sijui hilo. Visafiri kina wasafiri. Hatukujua hawa hapa.
kuna pikipiki.
Wewe tutakusaidia hapa hifadhi ya kujihifadhi wewe siku tatu.
Labda ungefanya tu taratibu ukanirudisha maskani. Si unajua? Hivyo tu faza.
Tutakusaidia hifadhi hapa ya kukaa siku mbili tatu wakati tunakuandalia maandalizi ya kurudi kwenu, sawa?
Faza, labda ungenisaidia kitu kimoja, ukanionyesha labda maduka, nikaenda nikanunua vocha kwa ajili niweke kwenye simu ni mcall mami, nimuelekeze nilipo, maana mimi sielewi.
Ah, sikuelewa. Sikuelewa. Ila sisi tutakuhifadhi hapa siku tatu kwa kukufanyia utaratibu wa kwenda kwenu. Sawa?
Okay. Anyway.
Sawa?
Nyanza la mdogo wangu, usilie. Kwani ukilia utaniumiza na mimi pia. Unajua mimi nakuchukulia kama ndugu yangu tuliozaliwa mama mmoja, endapo mama tofauti. Nyamaza. Na haya matatizo yanatukuta, ipo siku tu yataisha. Yaani nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka tatizo hili liishe. Wahenga anasema mwenda pole huwa hajikwai, na hata kama akijikwaa huwa haumii. Kwa hiyo mimi ni mwenda pole, ipo siku nitafanikiwa, na siku nikikalia kiti cha ufalme, hakika wana kijiji cha Mbanga hawatapata shida hizi tena. Na kuahidi hicho mdogo wangu. Kwa hiyo naomba usilie, haya yote yatakwisha tu. Hakuna lenye mwanzo lisiokuwa na mwisho. Ipo siku itakuwa mwisho wake tu, na ipo siku uokozi wetu utafika. Kwa hiyo naomba nyamaza mdogo wangu, nyamaza basi.
Siwezi kupona.
Hapana, usiseme hivyo. Mungu ni mweza kwa yote. Mimi nahakikisha hii ni mitihani tu, utapona. Nyamaza basi.
Dada, chakula tayari, kwa unaweza kwenda kumlisha.
Naomba tu umletee hapa.
Hapana dada, tena kumlishia ndani.
Si unajua hali ya hewa hii kidogo hapo unge upepo kuliko kukaa ndani muda wote.
Hapana.
Basi tangulia, tunakuja.
Sawa.
Matunda yale wakianza kuzaa yanazaa matunda bora kuela kuona matunda mengi sana.
Miti yenyewe ya matunda huku iko wapi lakini?
Mapirigisi gale kuko chini kule, mapirigisi gale mapirigisi gale
Sasa mbona hujanipeleka huko kwenye miti yenyewe
ndo kuna maji sawa, kuna matunda yale kule bondeni kule, mapirigisi
Mapigisi ndo nini?
mapirigisi matamu
Sawa matamu.
ndio yale nimekuonesha pale, nikwambia yale bana,
Mbona hakuna miti ya matunda huko?
kumbe uyajue mapirigisi wewe.
Mimi siyajui na kwa sababu hujanionyesha.
Hey, kwa hiyo huko ndo kuna mpaka kule kule bondeni kule ndo kuna mapirigisi.
Mapigisi ndo nini?
Yana bora mapirigisi matamu.
Mbona huko unaonekana hamna miti ya matunda huko?
Sina nimekuonesha bondeni,
Mimi naona.
kwambia umeona kina ngarangara
Vinavyong'ara vipo vingi.
mapirigisi bana,
Haya.
kama huu mti huu hapa, huu mti
Kwa nini huo mti?
hii hapa, hii kwetu kule zamani, wakati babu ananifundisha hii dawa
Dawa ya nini?
hii
Inatibu nini?
dawa tu watoto, ukitaka kuzaa watoto, ukiona umpata watoto wenyewe bahati mbaya, wengine wanakufaga mapema, unakula hii baba, ukishakula hii baba, mtoto anatoka kufanana na wewe.
Wanamiminika kama mvua.
Wewe wewe
Lakini mume wangu,
nini tena?
mbona siku hizi umekuwa hivyo?
Nimekubali.
Umebadilika sana mfalme. Ninavyokujua wewe mfalme, kila mwanakijiji hapa akifanya kosa lazima tu utoe adhabu.
Ndivyo
Ila cha kushangaza, huyu kijana amekuzuia wewe usiue na hujamfanya chochote.
mke wangu, sio kila kitu lazima ujue, sawa?
Kwa hiyo mimi sipaswi kujua mambo yako wewe.
Mengine namaliza mimi kama mimi bana. Wewe mke wangu, mke wangu, sio kila unachokitaka wewe ndio kikamilike, sawa?
Abe. Hapana mfalme.
Wewe unajua kwamba yule namwandalia mazingira haendi kwao, sawa?
Ila mimi sijalizika na maamuzi yako.
Mambo yote namaliza mimi, sawa? Haya, twende nyumbani, twende basi. Mtabiri wangu, nimekuita hapa, sawa, tuje tuongee. Sasa hivi umekuwa mzito kuleta taarifa.
Mtukufu mfalme, nilikuwa nasubiri wakati ufike ndipo nije kupatia hizo taarifa. Ila kwa kuwa nahitaji kupata hizo taarifa, acha nikupatie. Katika ardhi hii inaonekana kuna damu itakuja kutawala.
Kuna damu itakuja kutawala.
Ndiyo mtukufu mfalme.
Unamaanisha nini?
Kila napojaribu kuangalia utabiri wangu inaonekana kabisa kwamba kijana wako Ndovu sio mmiliki wa kiti chako, ila yupo kijana mwingine atakuja kumiliki kiti chako.
Mtabiri, umeanza kukengeuka. Mtabiri, umeanza kukengeuka. Tulikuchagua wewe unasema ukweli. Sasa hizi umeanza kuongopa mtabiri.
Mtukufu mfalme, kila napojitahidi kuangalia utabiri wangu, jibu linarudi ndio hilo hilo. Kila nikiangalia jibu linarudi ndio hilo. Ndio maana nilikuwa napata ugumu hata kuja kukwambia.
Haiwezekani, haiwezekani. Mchanganyikiwa sana hapa, nimechanganyikiwa. Unajua mtabiri ameanza kuwa mvuongo. Ananiambia ardhi hii kuna mtu atakuja kutawala, sio mwanangu Ndovu.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo mtabiri ndo kaongea hivi.
Ndivyo
Kasema kabisa kwamba mwanao astahili kuwa mfalme.
ndivyo.
Ah, sio kweli mfalme. Kwa sababu mimi sijamuona hapa mtu ambaye akulisi kiti hiki cha kwako.
Sawa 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 sawa
Hakuna kabisa. Kwani mwanangu Ndovu unavyomuona yupoje? Mwanangu shupavu, ana minguvu.
sawa sawa
Na ana kila sababu ya kuitwa mfalme hapa katika kijiji hiki. Ni nani anaweza kumpinga mwanangu kuwa mfalme?
Na ndovu ndiye atawale ardhi hii. Mimi ndio nitaridhika. Kuna wanataka kuniletea habari zao.
Na kuahidi mfalme, nitahakikisha mpaka ndovu anakuja kukalia kiti hiki.
Sawa sawa.
Yaani labda mimi nisiwepo katika dunia hii.
Sawa sawa. Hapo
Lakini kama mimi nipo hapa katika dunia hii, katika kijiji hiki, yaani nitahakikisha mpaka ndovu anatawala kiti.
sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Lazima ndovu.
Kwanza sijamuona nani atakayeweza kupambana na mwanangu.
Kama changanya sana mimi.
Mwanangu ana nguvu, shupavu na ana kila sababu kuwa mfalme katika kijiji hiki. Mume wangu,
Ndivyo.
mimi sikubali kabisa.
Basi hamna shida.
Yaani sikubaliani kabisa na mtabiri.
Hamna shida. Wewe uhangaike, ndovu awe hapa. Sawa?
Afu na yule na huyo mtabiri huyo, mtabiri wako si unamuita, asipojiangalia atahama katika kijiji hiki.
Ndivyo, ndio. Ndivyo.
Ndugu zangu,
Ndiyo.
inavyoonekana hiki kiti cha ufalme lazima atachukua tu Ndovu.
Ila dada, hicho anachongea ni cha kweli kabisa, kwa sababu viashiria vyote anavyo. Ana mabavu, ana walinzi wa kutosha, yaani ana kila kiashiria ambacho kinaweza kumfanya kuwa ni mfalme baadaye.
Yaani hata kama ana vitu hivyo, lakini haiwezekani ionekane kuwa ndo achukue yeye ufalme. Na hakika huu ufalme lazima utatua katika himaya ya kwetu, na nitauchukua katika mkono wa kwangu mwenyewe.
Kama unajiamini kaka, unaweza ukawa mfalme.
Una uhakika utapambana kwa hilo?
Ndio, na uhakika.
Kama una uhakika na hilo, hakika Mungu atatusaidia. Na mwichu.
Namuchu.
Bwana. Asalale.
Nakubali sana wewe.
Hey, mimi sio mchezo.
Ndivyo.
Yaani jinsi ninapopata takwimu za watu wanachongea huko, watu wanaposhukunsha jinsi wanavyokusifia, mimi mwenyewe wananikonga moyo.
Ena.
Naona bwana, wananchi wanakushughulikia wewe, mtu mmoja mtu mmoja, busara, mtu nasifu, mwenye roho safi. Alafu mwananchi mmoja juzi ameniambia bwana, da katusaidia sana mfalme kusema masao yake yale. Yale masao sehemu ya kuweka ana kile kidude cha kucheka cha juu kichanja kile cha kuweka mahindi ana.
Ndivyo.
Bora anawaletea anakuletea wewe yawe yako yatumie robo tu. Wewe ushamuona ndege kitelele?
Kitelele.
Kitelele ushamuonaga? Akiwa kwenye kitundu chake, anachukua kijani, anajifanya kana tema, kumbe anakitaka arudisha pale pale kwenye nyumba yake. Kitelele huyo.
Ndivyo. Kwa kusifia hivyo, kwa kunisifia sifia.
Sasa mimi acha kukupa sifa mimi zinanisaidia nini nibaki nazo? Sifa nikipata na kuletea hapa.
Vituturu viwili vya mahindi kukupa wewe.
Aya!
Na mivogo.
Bwana ipo nimedimbuka.
Na ndizi.
Aya,
Viwazi, viwazi. Viwazi.
hivyo viazi na kulaga sana hivyo.
Viwazi mbatata.
Hey.
Unatakiwa wewe sasa hivi ubadilishe maisha yako.
Na hapo mfalme umenitukuza hapo, kama mimi kweli mshauri wako umenitukuza.
Ndivyo.
Ila sasa mfalme, sawa. Na mimi nataka nibadilishe rangi kidogo, maana yule bibi nilokuwa naye kawa nshe. Sasa kumbe nini sasa niishi kama watu wa kawaida na mimi mshauri wa mfalme. Niishi maisha mazuri.
Leo umenifurahisha kwa kunisifia.
La, yaani niishi kama watu walioishi zamani wale.
Ndivyo, ndivyo.
Na mimi nionekane kama kwenye mayo ya mfalme nimeishi.
Sawa.
Mimi hatuna shida. Na wewe na shida na wewe mheshimiwa. Sina shida na wewe.
Umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana.
Aliye nilokuelekeza nalo si unalifanyia kazi na kunibadilishia yule msichana, anipate msichana na mimi.
Sikiliza Sangu, wewe ni mtoto wa mfalme na ni kijana shupavu. Hivyo basi, hebu chukua nafasi hii kupambania haki yako. Chukua nafasi hii kupambania kiti cha ufalme. Lakini pamoja nao yote, sijapenda kabisa kitu anachofanya mfalme kwa nyanyasa wananchi wa hapa. Hivyo basi, mimi niko pamoja na wewe bega kwa bega kuhakikisha wewe unakaa kwenye kiti cha ufalme. Umeelewa sana?
Mimi sijategemea kabisa kama leo hii ningekuja kukutana na kitu kama hicho. Kwa kuwa kweli umejiandaa na uko pamoja, basi hakikisha kuwa tambua kilichokuwa moyoni mwangu ni hiki hapa. Siku moja ya kuja kukamata ufalme hapa, wanakijiji wote wataishi kwa amani.
Nafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo pambania, pambania haki yako, wala ondoa shaka, ondoa hofu.
Sawa baba, sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Umeelewa sana? Sawa. Mimi naelekea kwenye ufalme. Nilitoka kwa mke wangu.
Basi hamna shida.
Sawa.
Sawa.
Fanya hivi. Tuko pamoja.
Ndovu mwanangu,
Unajua nakupenda sana mwanangu, na sio mimi tu, hata baba yako anakupenda sana. Ndio maana tumekaa tumeongea, tumekuteua wewe mtoto wetu kipenzi uwe mfalme.
Nimefurahi sana tena sana kusikia hivyo mama. Na mimi niseme kuwa kwenye hili mfikishie salamu baba. Kwa ndovu wa ndovu amesema kwamba kwenye hili hatotuangusha.
Sawa mwanangu, nimefurahi sana kwa maneno yako mazuri, na nategemea babako akija kusikia atafurahi sana.
Usijali mama.
Na unapaswa sasa hivi ushike madaraka yote ya hapa kijijini. Baba yako anakuwa tu mtu wa kusikiliza.
Sawa sawa.
Sawa mwanangu, naomba jitahidi,
Hilo ondoa shaka mama.
usiniangushe mwanangu.
Hata mara moja.
Sawa.
Digna, tunakutegemea wewe kupata taarifa zote kwenye ngome ya kifalme. Sisi hatuelewi chochote kama unavyotuona. Hatuthaminiwi wala hatujaliwi. Kwa hiyo wewe tunakutegemea utupe taarifa zote.
Msijali kuhusu hilo. Nipo sambamba na nyie. Chochote kitakachotokea nitakuja kuambia.
Sawa dada, tunaomba utuweze kutusaidia kwa sababu si tupo kwa unavyotuona tuelewi chochote, kwa msaada wako unahitajika.
Msijali. Mgonjwa anaendeleaje?
Kama unavyomuona.
Mimi nimetoka tu, nimeambiwa nikafue, nimeamua bwana nije kumchungulia mgonjwa.
Sawa basi uwai.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Dada, unamwamini?
Be, namwamini kwa sababu yeye pia naye apendezewa anachokifanya mfalme. Kwa hiyo kwa hilo mdogo wangu sijali.
Jikuta shujaa sana eh?
Nimefanya nini?
Haujui ulichokifanya.
Sijui kosa langu, najikuta tu nakamatwa na watumishi wako. Nini kosa langu?
Kupinga amri ya babangu.
Nimepinga nini?
Baada ya kulima mazao na kupata robo tatu, unatakiwa uwakilishe ndani ya utawala.
Kumbuka kilimo ni nguvu yangu. Siwezi nikatoa robo tatu nikuletee wewe. Hiyo sio haki na unaonekanika wewe roho yako kama babako. Ila amini kuwa ipo siku huo ufalme utakwisha tu.
Hey, Ina maana unapingana sisi?
Hata ukiniua, ile ipo siku hata wewe pia utakufa.
Kifo chako kitakuwa cha maumivu makali sana. Au unasemaje mshauri?
Kijana, naona sasa, naona unavuka mipaka wewe. Kijana, unavuka mipaka, yani wewe unatufanya sisi vidalidali. Sio vidalidali sisi. Sisi uongozi huu sio kufanya mchezo mchezo.
Hata wewe mzee umekaa na sisi muda mwingi sana. Tunatendewa mengi mabaya. Wewe ndio wa kwanza kuwapendelea kwa wanaofanya. Ila ipo siku na wewe atakukuta kama anavyotukuta sisi.
Sikilisha hilo dua la kuku hilo, kampe adhabu.
Na hili ndio fundisho kwa wengine wote, kwa kila atakayepinga kauli iliyotolewa na baba yangu. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Sawa. Hakuna kitakachoendelea kusalia. Tawanyikeni. Utalia sana.
Kwa sababu kila mtu anataka kujua ule mtihani. Sawa sawa. Sawa. Na huo mtihani wetu utakuwa ni wa ngumi. Sawa? Utakuwa ni mtihani wa ngumi. Watapigana ngumi hapa ili nijue baboko wana nguvu, baboko habana nguvu. Sawa sawa. Sawa. Na mutu.
Oh, na mutu. Na shani wananchi, mmesikiliza bwana mfalme jinsi alivyoongea. Siku mliokuwa mnaisubiri kwa leo imefika.
Hapa hakuna hapa, hamna kucheza kidalipo hapa. Hapa weka tuweke. Weka tuweke. Sawa?
Sawa.
Haya. Shangu. Wana shangu pale. Usogee pale. Wana ndovu. Sogea pale. Kumbukeni hizi ngumi sio za mashiala hizi. Sio ngumi hizi za kuchezana cha kuchezana kidalidali, sio za kidalidali. Ngumi hizi anatakiwa mmoja apone, mmoja yapotee kabisa. Haya. Ansa. Ansa kupigana, ansa kupigana. Ansa. Pigana hapo.
Piga!
Hey. Piga huyo, piga huyo. Piga. Rudunda huyo. Sasa kama mmeona sasa, bwana Ndovu ameshinda. Sasa achaguliwe mwingine, walinzi. Kama kofia akafia nyumbani. Sio mchezo, anafikiri hapa kuna kudalipo. Fikiri hapa kuna kudalipo hapa.
Mubite mwingine. Mubite mwingine.
Na kwa niaba ya mfalme amesema mshindi amepatikana.
Mchague mwingine. Sasa ni muangalie.
Ndovu. Sasa anasemaje? Naona bwana. Kama mnavyoona sisi wote, kama kuna mtu ana uwezo wa kuweza kupambana naye yule ndovu akamshinda, basi atakuwa yeye anaandikwa kuwa mfalme.
Mfalme.
Kama anatokea mwingine anasema apigane.
Mfalme, kuna kijana yule pale anayekuja. Mimi nilikuwa nimempendekeza, naomba apambane na ndovu.
Anaweza kupambana.
Kwa jinsi ninavyomuona ataweza kupambana.
Haya. Haya.
Ni kijana mdogo sana anavyomtazama.
Nimeseka sana.
Acha maneno yako, subiri wakati ufike. Pambaneni.
Hana uwezo kunishinda huyu.
Umesikia ndovu anapoongea? Hana uwezo wa kumshinda huyo.
Kama unaweza pambana na ndovu.
Yani tuseme kama nyavu na samaki, yani ule ka samaki tu lazima afuliwe. Hata kiongea afanya vipi, lazima apigwe tu. Eti anasema hivyo ndovu.
Itakusaidia mizimu ya hapa itasimama na wewe na utashinda. Na kuomba fanya kwa ajili yetu. Hata kijiji tumechoka. Tumechoka mateso. Kumbe naomba nisaidie. Nakuomba simama kwa ajili ya kijiji. Tuko chini ya miguu yako. Naomba nisaidie.
Utalia sana, utalia sana. Mwisho wa siku machozi yako yatapotea pasipo na mafanikio.
Naomba tusaidie. Wewe ndio
Kwa ajili yetu.
Mshauri, nilikwambia, si umemwona hawezi?
Pigana kwa ajili yetu nakuomba. Pigana kwa ajili yetu.
saidia, naomba.
Anaogopa huyu.
Teseka.
Wewe umesikia anaposikia anapoongea huyo ndovu?
Ndovu.
Umesikia ndovu anapoongea?
Anaogopa, anaogopa huyo.
Anatambani kama yani yeye kama nyavu tu kwenye.
Nilisema mshauri mapema tu, huyu hana uwezo.
Piga huyo, piga huyo ndovu.
Piga piga.
Uingie kama unaweza.
Hii bwana ka safari ya mbu, safari ya mbu leo ka safari ya mbu. Sio anamfanya hivi ndo anamfurahia. Safari ya mbu ilivyo, akifanya hivyo ndo anampiga makofi huyu.
Piga ndovu, piga.
Nenda kaka, nenda.
Hakuna lakini kaka. Naomba tusaidie, labda utakuwa ndo mnanili.
Fanya, mizimu itakusaidia.
Njoo mara ndovu.
Piga huyo ndovu.
Pigana! Pigana! Tuone utulele sisi. Pigana tuone utulele.
Anapiga.
Apigwe!
Anapiga.
Pigwa pigwa. Nashangaa ya angusi lakini unaona anapigika. Angusi nashangaa kweli. Sijui ana nguvu gani huyu.
Ndovu. Wanafanyaje? Wanafanyaje?
Unaona akinisogelea tu. Jitahidi baba, jitahidi.
Ndovu. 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 Ndovu.
Lutenga, nimekuita hapa, kuna mambo nataka nikueleze.
Mambo gani hayo mzee?
Lutenga, wewe ni mzaliwa wa kijiji hichi, ila kutokana na changamoto zilizokuwa nazo baba yako niliamua niweze kukupeleka huko mbali ukaishi. Na sasa wakati umefika, na ndio maana nimeamua nikurudishe tena kwenye kijiji hichi ili mradi uwe mmiliki wa ardhi hii.
Lakini mzee, mimi huko nilikotokea nina ndugu zangu, nina rafiki zangu. Hivyo basi, naomba uweze kunirudisha nilikotoka.
Lutenga, ndugu zako, baba yako, mama yako, wote ni wazaliwa kwenye kijiji hichi, ila kutokana na changamoto za baba yako ndipo nikaamua nikupeleke huko, lakini wakati ukifika pia nitakupeleka ukaone na hao ndugu zako unaosema.
Sawa mzee, lakini kumbuka nimewazoea sana. Ni zaidi ya ndugu zangu sasa. Jamani, mambo vipi? Wakubwa, shikamoni.
Embu kaa kwanza.
Okay.
Namuchu. Najua wengi hamumfahamu huyu bwana. Huyu bwana anaitwa Lutenga, mtoto wa mfalme.
Mtoto wa mfalme? Haiwezekani wakati sisi tunafahamu huyu ni mgeni hapa. Anawezekanaje kuwa mtoto wa mfalme huyu?
Mfalme yupi huyo?
Watoto wa mfalme wote wanajulikana.
Hamwezi kufahamu, ila mimi ndio niloshuhudia kwa macho yangu huyu bwana kipindi anazaliwa, na niliamua kumpeleka mbali huko na kijiji hichi.
Ala ni wasala ni sherutu. Ujue ni mshauri wako, hatujakaa siku mbili tatu kuzungumza mambo mengi. Au unanifisa fisa wewe, una mambo unanifisa fisa wewe. Lakini Waswahili wanasema ndototo si shululu.
Sawa sawa.
Unanielewa?
No.
Mvua inaonyesha kidogo kidogo, tofauti sehemu inaovuja inatoka maji. Sasa fashari ungekuwa fashari leo umechukua mke wa mtu, unakaa mwezi umechukua mwingine kidogo ina fashari. Lakini sio kila siku, leo umechukua huyu, kesho umechukua huyu. Hapo unaona pamekaa vizuri kweli ndugu yangu.
Nimekuelewa mshauri.
Sasa wakati mwingine unapungusha kidogo, wakati mwingine unakaza. Ukitaka kwenda na watu, watu sio mawe. Watu wanatembea, watu wanashoka roho. Roho si inabadilika za watu. Na mtu akibadilika roho sio mtu nzuri.
Yameisha.
Unajua mfalme, mimi nishawahi kuona mtu mmoja alikashirika kangoa mpaka mti. Kigogo cha mti kakingoa mwenyewe kwa kasi kwa hasira. Kangoa na meno. Ho. Wewe sio mkuma bwana sio.
Basi.
Hapo mimi zamani kipindi ambacho kabla sijakuja kwa mshauri wako mimi nilikuwa shikari kama hawa.
Mshauri, kuna muda mwingine nikueleweshe kwanza. Ndivyo.
Kisha cha kunifanya mimi niwe mshauri wako, siku nilikutana njiani na nyama. Nikamtisha nguu naona kataka kupeleka fungo huyo. Sasa kutisha ngumi nimejitoa mwanga nikanitwanga kichwa.
Ndivyo.
Kunitwanga kichwa ule fungo kimya. Nikamburusha siku nimekuletea kwa wewe kulu hatari. Badilisha kati ya kuwa mshauri, ya kuwa nani, kuwa mlinzi, kuwa mshauri.
Ndivyo. Hapo nimekuelewa.
Sio mtu wa mchezo mimi.
Wataishi vizuri bwana.
Wana wa hena, mimi naamini hivyo.
Wataishi vizuri.
Mimi nataka hivyo watu waishi vizuri.
Wataishi vizuri bwana.
Wakati mwingine unafanya kitu mimi nanungunika nashindwa kukwambia, wewe swaiba wangu.
Basi mshauri, ukisema wewe umemaliza.
Oh, mambo yanakwenda sawa sasa kumbe nini?
Umemaliza mshauri.
Alafu siku hizi unawalisha nini? Mbona wamenenepa vifua kaona nyanyua vyuma.
Viazi tu vya mviringo.
Lao.
Bwana mimi sina mambo mengi ya kuongea na wewe.
Haya, hamna shida, uende kwa salama.
Naona bwana. Sasa ile maziwa ntindi nimesahau.
Uende kwa salama.
Nataka ntindi kesho nje kuchukua kidogo.
Haya, hamna shida, shauri.
Haya, mimi sina mambo mengi bwana, muda umekwenda.
Haya, uende kwa salama eh?
Haya.
Unatoka buka unakuja kunishauri mjinga mimi. Vijana wangu, baadaye na mazungumzo na nyinyi. Sawa?
Sawa.
Haya. Siwezi kuwekewa mamikakati hapo. Mimi na mambo yangu, nafanya mambo yangu. We, unanijua mimi? Unanielewa? Mimi waziwi mpaka mimi ndiye nafanya.
Twende. Twende. Mfalme.
Mfalme, nimekosea nini? Mfalme, nimekosea nini?
Mimi nachokitaka ndio kinatokea, kinafanikisha. Hakuna mtu akunipangia mimi hapa.
Lakini mfalme, mimi ni mke wa mfanyakazi wako.
Na nikisema mwanamke aje hapa na anafika.
Mfalme, mimi ni mke wa mfanyakazi wako.
Sawa. Haya, mkamfungie kule. Twende, funge kule, peleka kule. Peleka kule haraka. Haya, peleka. Peleka.
Wewe ingia ndani.
Shenzi sana wewe. Mimi nikitaka mimi ndiye nafanikisha. Sasa ngoja nije nikuoneshe kazi. Haya, tokeni. Kaka huko basi kule. Wewe unataka kuniletea balaa. Haya, lala kidogo, lala.
Mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani iko mke wangu?
Nadhani kitakuumiza.
Kitu gani iko? Sasa mbona unakuwa unaongea kama hujiamini mke wangu?
Mume wangu, mimi na mimba.
Sasa swala la mimba mke wangu unafanya wewe ulie? Wewe hutaki na mimi niitwe baba?
Mimba sio ya kwako.
Unasema mimba sio kwangu, kumbe ya nani sasa? Sio ya kwangu, mimba ya nani?
Mimba ya mfalme.
Kwa hivyo yaani wewe unashindwa kukuelewa kabisa. Kama mke wangu umeamua kunizunguka ukaishi na mfalme. Mfalme anitafutia nini mimi? Mfalme anitafutia nini kwenye kijiji hiki?
Unajua amri za mfalme, mume wangu.
Sasa mimi kijiji kizima nitadhalilika mimi.
Sina cha kufanya, nitafanya nini?
Sasa mimi itabidi mimba niilee tu. Lakini mfalme kanikosea sana. Kanikosea pakubwa sana mke wangu. Naumia ndani ya moyo wangu.
Nisamehe, lakini unajua ilikuwa sio kusudi yangu. Ndio hivyo ishatokea mume wangu. Ilikuwa sio kusudi yangu.
Basi mke wangu, usilie. Inuka tuondoke. Basi nyumba takuuliza basi mke wangu.
Nyamutu.
Oh, Nyamutu.
Sawa sawa. Nawaamini sana vijana wangu. Sasa nataka niwatume.
Ndio. Sawa.
Nataka muende mkamkamate yule binti mjamzito.
Sawa. Sawa mfalme.
Na mumuue kabisa.
Sawa.
Nawaamini sana wafanyakazi wangu, sawa?
Sawa mfalme.
Nataka mkamkamate yule mwanamke mjamzito na mumuue kabisa. Sitaki kumuona hapa.
Sawa mkuu.
Haya, mwende. Fanya haraka.
Kimenuka, kimenuka.
Kuna nini?
Kimenuka.
Kuna nini?
Kimenuka, kimenuka.
Tunaenda wapi?
Kimbia.
Jitahidi, tulia, tulia. Subiri, subiri. Mke wangu anakuja, jitahidi. Jitahidi mke wangu. Tulia. Tulia. Subiri, subiri. Subiri, kutafutia dawa. Kutafutia dawa.
Aya, nani huyu? Halo. Hebu naongea na mjumbe hapa mbali mbali. Aha. Sasa mimi nina maproblemu hapa. Anataka viwanja. Sasa nisikilize, mpeleke vile vya bao ndani vyenye maji. Vyenye maji vile ndio mpeleke. Kwa sababu saizi si unajua msimu saizi ni jua linawaka, hawezi kujua huyo. Muusie vile, mpimie tena. Tena muusie bei kubwa kweli, muusie 500,000 hivyo. Hey! Haya bwana, ila usisahau nanili yangu ya udalali. Hela yangu ya udalali hapo usisahau, unitumie kwenye nanili, kwenye muamala humo. Haya sawa. Bye. Hey, mjini bwana, bila mipango inaweza ikawa sifuri. Haya mwana mama, karibu nikusaidia nini?
Dangu kubwa nimekuja nimemwokota huyu mtoto barabarani.
Wenzio wanawokota hela, wewe unawokota mtoto.
Nimemwokota mtoto.
Haya, nane nane. Usininyolishe hela. Haya, kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje?
Nimekuja mjumbe tushauriane.
Tushauriane? Wewe umeambiwa hiki kituo cha ushauri na saa. Umeambiwa hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima wewe. Umeambiwa hapa ni mahabusu mahakamani. Huyo mtoto nataka umpeleke polisi huyo.
Naomba tushauriane mimi na kama polisi twende wote.
Wewe nani polisi? Mimi unipeleke polisi?
Na wewe.
Unataka wakani nani kule? Wakanigeuza mwanamke kwa mwanaume? Wewe uje polisi wanawawa? Mimi unipeleke polisi? Au kwa sababu umesikia nina vihela vya viwanja hapa, nimedalalia, umesikia mjumbe huku na nani nasema 500,000 milioni. Wewe siendi polisi mimi. Sasa labda mimi nikusaidie kitu kimoja, lakini mataka kupelekana polisi huko, huko kuna mfurugu. Wewe si hausai wewe.
Sasa kwani huyo mtoto usimchukue ukamulea?
Ndakaena bila hati maalum.
Sasa hilo swala la hati maalum ndio natakiwa nisikilize mimi mjumbe.
Nakusikiliza.
Wewe huyo mtoto mchukue kamulee. Kama akijitokeza mwenye nanili, mwenye mtoto akisema mimi nimepoteza mtoto, sisi tunapiga sana. Hawadahu akibaru, mtoto amepotea, hana macho makubwa, hana chogo, mtoto hajafanywa tohara, hana gofinda, hajapiga kicheni pati, mtoto hajafanywa kicheni mada, send off hajafanywa jamani huku mtoto. Watu watajitokeza. Wakishajitokeza tunamwambia hapa tena, wakija kuchukua mtoto tunawaambia tumemgharamikia milioni 5. Wewe unachukua 200,000, iliyobakia nakula mjumbe. Sawa?
Sawa sawa mjumbe, nimekuelewa.
Lazima tuishi mjini kwa mipango. Tutakusaidia.
Sawa.
Kwa hiyo hapo wewe haina shida.
Nimekuelewa.
Basi wewe kaa naye tu. Likitokea tatizo lingine utaniambia, sawa?
Asante mjumbe. Haya.
Hapa sio kikojosi huyo mtoto. Angalia bwana, sitaka kumalizia godoro bwana.
Hajakujoa mjumbe. Asante mjumbe.
Haya. Bafu. Una bipu bipu nini bwana? We mama tumpe. Mama tumpe. Mwanamke naye kaenda wapi bwana?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kweli haya maushausha.
Kumbe mfalme alikuwa katili kiasi.
Haya si maushausha haya.
Afadhali Mwokozi wetu umekuja. Maana tulikuwa tunateseka hata sisi pia.
Ndo maana.
Maana tulikuwa tunanyanyasika kijijini hapo. Tumepata kakako.
Basi inatosha, naomba mwacheni. Basi naomba hebu tukae, naomba tukae. Jikaze wewe mtoto wa kiume. Mshauri, nadhani kwa miaka mingi sana ulikuwa mshauri wa mfalme.
Naam. Sawa sawa kabisa.
Hivyo basi, kutokana na uzoefu uliokuwa nao, leo nakugea kibali cha kuwa tena mshauri wa huyu mfalme mpya.
Sadakta kabisa.
Naomba umsimike ufalme.
Haya ni washala ni jamani. Mimi sio kama nilikuwa nafurahia utawala ule, lakini nilikuwa sina jinsi, naumia rohoni. Ila leo mteteshi wetu amepatikana pamoja na mimi. Sasa kuanzia leo kwa mila zetu na misimu yetu ya Mbanga nimekukubali wewe misigo hii ulisiua mfalme uwe wako. Baba, naomba upokee na uendeleshe, Mwenyezi Mungu akulinde wabaya na maadui. Sawa baba? Haya.
Sawa. Okay, lakini ndugu zangu samanini kwanza, kwa sababu mimi muda wa kuishi katika kijiji hiki naona umeisha. Sasa basi, mizigo hii nitaweza kumkabidhi mtu mwingine aweze kuwa chifu wenu au mfalme wenu,
He.
kwa sababu nina imani mimi kama mfalme wenu, mtu nitakayeamua kumsimika katika kiti hiki, ninamwamini, ninaamini atafanya kazi vizuri.
Sawa baba.
Na mzigo huu ninawakabidhi baadhi ya watoto wa mfalme. Ndugu zangu, najua mmeteseka kwa muda mrefu sana, mmeishi kinyama sana. Kwa wewe nitakaye kukabidhi mzigo huu, ninakuomba, sheria ngumu zote hazitakiwi. Kila mwananchi aishi kwa uhuru. Kahami. Hivyo nimekuchagua wewe ndio utakayekuwa malkia.
La la sa la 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 la.
Safi sana. Safi sana.
Kaka. Mizimu ya Mbanga, hakika leo umesikia kilio changu nacholilia kila siku. Kaka Rutenga, hakika ndafanya sahihi kama agizo lako.
Asante sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Wanakijiji wa Mbanga, hakika haki leo imepatikana.
Sawa kabisa.
Asante Mungu. Tutafanya haki iwe kwa wanakijiji wote, maana tumeteseka kwa muda mrefu sana. Tulitengwa sisi, tulinyanyasika. Pia kakaangu naye alipigwa, mama zetu pia walibakwa. Inaniuma sana. Hakika tumefanikiwa kupindua utawala ule wa mabavu. Leo utawala wa amani umefika.
Rutenga mwana mfalme.
Ndio.
Najua kwamba ni muda mrefu sana ulikuwa unatamani kurudi nyumbani ulipotoka. Hii ndo njia sahihi.
Inawezekanaje kupita mimi hapa na wakati hamna hata mlango mzee?
Rutenga, hiyo kazi yangu mimi. Nenda pale ukakae. Kumbuka, usisahau kurudi. Ukaiacha ardhi yako ikapotea.
Sawa mzee.
Sawa.
Okay.
Nenda ukakae. Nikutakie safari njema. Ila kaa kumbuka, usije ukasahau kurudi kwenye ardhi yako.
Sawa mzee.
Uko salama?
Mudi.
Uko salama?
Mudi.
Mudi, uko salama?
Niko salama Mudi. Mudi.
Rutenga, niambie.
Safi tu, habari zitokako.
Mimi safi tu, nikasema ngoja nimdamkie huyu mtu nikamwangalie, maana tukio lilotokea jana limenishtua kishenzi. Nililia kama mtoto mdogo. Ndugu yangu, Mungu ni mkubwa, mpaka sasa hivi tunakaa tunazungumza pamoja. Siwezi kuamini.
Kwa ile situation iliyotokea jana, yani kiukweli nilijikuta ufahamu wangu wa akili umehama umeenda sehemu nyingine tofauti. Nikajikuta sasa nimetokea kwenye kijiji cha ajabu ambao kiukweli wale watu wako tofauti kabisa na sisi. Kwanza kabisa mavazi yao, wanavaa mavazi tofauti na sisi. Kitu kingine mwilini sijui wamejichora, si ndio wamezaliwa vile vile, mimi sielewi. Mbaya zaidi sasa kwamba mimi hapa ndio mfalme wao.
Mimi nahisi ile wenge la jana lija kutoka wewe. Wewe mfalme wewe. Wewe. Wewe bwacha mambo yako wewe bwana. Hebu nisikie, mimi nilikuja tu kukuona mara moja. Kama unaendelea vizuri nashukuru Mwenyezi Mungu. Tutaonana baadaye, acha mimi niende kwanza nyumbani.
Lakini nina uhakika na ninachokizungumza.
Uhakika gani? Na unaniaminisha vipi mimi? Mpaka nijue wewe mfalme sijui hayo mambo bwana, hebu achana naye bwana. Pengine labda katika yani sio nisemeje. Tunazungumzia kitu ambacho yani ni mshtuko tu labda umekuvuruga mpaka umefikia tu kama umepagawa fulani hivi. Lakini sio kweli mfalme.
Lakini Mudriki, kwa yale niliyoyaona na walivyokuwa wananitukuza vile.
Bwana, mimi nilikuja kukuona hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea salama. Wacha mimi niende zangu nyumbani.
Basi sawa rafiki yangu, haina shida.
Maana panachoniambia hata kiniingii kokote kile, naona kama unanichanganya habari. Kama mfalme naenda wapi na wapi? Rutenga.
Najua huwezi kuniamini Mudrik, lakini sawa, haina shida.
Kia Mungu wewe sijapata kuona.
Sawa.
Tunavurugwa duniani.
Mida nitakucheki basi online.
Namuchu.
Oh, Namuchu.
Kaka, tumekukumbuka sana. Tunakuhitaji urudi. Na sio sisi tu, hadi wanakijiji cha Mbanga wote wanakuhitaji.
Ah, ndugu zangu, msijali. Wakati ukifika nitarudi.
Hapana kaka, sio wakati ukifika. Kwa sasa unahitajika urudi. Kwani sasa hivi kijijini tunaishi kwa amani, upendo, furaha. Mavuno yanaonekana, maji pia yapo. Mandhari yapo mazuri, kwa hiyo tunakuhitaji urudi kwa sasa.
Ah, msijali. Nitarudi tu.
Utarudi lini kaka?
Ah, Nyanja, vipi hali yako?
Ah, mimi niko salama. Sasa hivi natembea napika. Ukija nakupikia ugali.
Odema. Vipi hali yako?
Salama.
Okay, ndugu zangu, msijali sana juu ya mimi. Nadhani nifanye maandalizi, kesho asubuhi nitakuwa hapo.
Kweli kaka?
Yeah.
Ah, tafurahi.
Basi sawa, tumekuelewa. Haya.
Kwa heri.
Mlaze vizuri bwana.
Kinatembea kinateleza. Ndio niliogopa mimi kwenda mbali.
Action.
Nini? Twende. Unabisha? Unabisha?
Mamake. Waweza kumbeba huyo? Okay. Hey. Aya, take two. Take two.
Oya. Haya.
Take two.
Hapo ukiweza kumbeba ile ilikuwa nzuri sana.
Okay, stand by.
Kumbeba ile ilikuwa tamu sana.
Ilikuwa tamu eh.
Wewe babu, usimbebe kwa sababu kule inavyounga hujambeba. Eh. Twende stand by. Serious. Ah, mwachie mkono ndio unaenda. Serious, stand by.
Sister, balance nguvu zako. Yaani balance nguvu.
Okay.
Hali ya kawaida.
Oya maji jamani, tunaomba maji.
Eh, jamani.
Yaani huyu yani si ndani kutoka ndani ya moyo.
hebu shika shika Oya wanangu. Eh, na nili bwana, kuna msanii wetu kidogo hapa kapata itrafu hapa. Alikuwa akacheza sini, baada ya kucheza sini sasa demu wake pembeni akawa analia. Sasa baada ya demu wake kulia akajikuta naye kaanza kulia mcheze kuchali. Anaitwa Jamuani. Bwana, pole bwana.
Maji mwenye maji.
Pole bwana.
Malizani shoti basi tuondoke.
Bwana ndio huyo bwana msanii kadondoka bwana. Alikuwa analia mapenzi eti mapenzi. Kadondoka ghafla bwana, sijui mapepo sijui majini. Tupo zetu Mbanga. Wapi? Tunaitwaje huko? Tupo Siginali. Tupo Siginali njia ya kwenda Ifakara. Huko kwenye kuna washa nako huko da. Eh bwana, wewe njoo naona mtemea mate huko. Mganga yeye msenge amtemea mate usoni.
Uoni.
Ah.
Na kwa vipi hapo? Imeisha hiyo.
Sasa mbona mtemea mwenzio mate?
Mwache atakuwa fresh huyo.
Mwache. Wewe umbwa kaa chini kwanza.
Fresh.
Fresh kama pipi ya miti.
Hapo fresh, hebu nipigane selfie. Hapo fresh. Hapo.
Zanda kichaa huyu.
Sikiliza mwanangu.
Yeah.
Hakuna kambi lokosa changamoto au sio?
Naamini kabisa ni.
Changamoto la kikubwa.
Babu hata mbuyu ulianza na nsisa.
Au sio?
Kalishi ndani ya misitu huko ya Siginali.
Baba okay. Lala nkosinzia.
Mzima afutu machozi.
Tulia bwana, usilie. Kawaida vitu vinatokea, mbona kawaida. Hamna vitu visivyotokea dini. Hamna kitu kilichotokea. Yaani kitu chochote kinatumbwa na Mwenyezi Mungu lazima.
Wewe Mai, wewe mwenyewe ulisema mimi si nyota hisia ndacheza, ndio usize hisia ndio hivi.
Ndio vizuri bwana.
Sasa kitu gani? Kuna mtu asiofiwa hapa?
Kausha bwana. Sasa kitu utaforce kati Mungu ndiye mwenyewe ndio mpangaji.
Yeye mwenyewe kasema mimi hisia naweza kucheza. Wewe si nilikuuliza unasema unaweza kucheza hisia. Sasa kitu gani?
Jikaze bwana.
Mimi kana kulia nafikiri inakuwaje?
Hapa tukisema tuanze kulia wote tena mimi machozi yangu ya mwendo kasi.